Kamata hapo, kamata. Kamata hao. Kamata hao, kamata. Kamata hao. Msiwaache, mseme kamata hao. Msiwaache, kamata hao vijana. Pande. Pande hao msiwaache, kamata hawa. Nyinyi vipi?
Mbona wale watu wanakimbia balaa?
Usiniambie unakimbia balaa wewe. Wewe kama askari kazi yako nini? Umekaa jeshini wewe. Wewe unapata mafunzo. Cholo. Ndio mkuu. Vipi? Nini hiki kinatokea? Hamo.
Ndio mkuu.
Nyinyi mko watatu. Kweli? Sikilizeni. Kwa uzembe mliofanya tutamalizana kituoni. Nifuateni kituoni.
Chichi.
Yeah.
Bado nasoma tu?
Ndio.
Sasa kinachofanya mpaka leo endelea kusoma nini?
Mimi napenda shule na ndio maana nasoma. Na cha pili nimsaidie mama yangu.
We naye. Kwa hiyo mambo usiposoma ndo mamako hawezi kumsaidia? Unaweza usisome na mamako kamsaidia vile vile. Umeona mimi hapa mwenzio? Mimi sisomi na mamangu anamsaidia vizuri na hela ninazo. Sasa kwa hiyo nakupa ushauri. Njoo kwenye kundi letu, kwenye group letu, tupo wengi. Tunafanya kazi sehemu hii moja. Ya unafanya kazi hela hapo hapo chapu, hakuna kulaza. Kazi hela.
Mimi siwezi nikaacha shule. Na ndio maana hata mimi naye tukua marafiki. Kwa sababu ya hivyo hivyo. Wewe kama umeacha shule wewe.
Hii sasa mambo ya urafiki na hapa naingilia na nini? Mimi nakwambia michongo ya pesa, unaniambia mambo ya urafiki. Kwa mimi nataka urafiki na wewe.
Kwa heri bwana, maana unaongea vitu vya
Hii muone kwanza na sketi yake ilipopauka. Eti shule.
Shikamoo mama.
Marahaba za shule.
Nzuri, sijui za kwako naendelea.
Ah, mimi nimeshinda salama, sijui mwanangu.
Nimeshinda vizuri.
Haya, nenda ndani kabadilishe nguo, kuna chakula pale ulete tule.
Sawa. Mama, leo nimefurahi, umepika ubwabwa na maharage.
Si unajua tena mwanangu, kikipatikana kula, kikikosekana basi tena.
Sawa. Chakula kitamu.
Si unajua mamako sina baya. Alafu nataka niende kule na rafiki yangu nilisoma naye muda mrefu kweli yani. Wakati ndio mimi nimepata mimba yako nilivyoacha shule, yeye nilimwacha anaendelea na masomo. Nataka nijaribu kwenda kumwangalia maana namba yake yenyewe sina. Kama nitampata, nijaribu kumwomba msaada kwanza. Unajua mambo yenyewe magumu haya.
Sawa. Karibu.
Marahaba. Dada wewe, maana sasa hivi huu mwezi unakata.
Kila siku baba anataka kodi yake, haumuelewi, haumusikii. Yaani mpaka sasa hivi baba hataki hata kukuelewa. Kama hivyo tuachie chumba, tafuta sehemu nyingine.
Lakini sio kwamba sijasema sitalipa, nitalipa, lakini naomba tu mnivumilie kidogo.
Tumeshakuchoka, siwezi nikafanya hivyo. Kwanza tulikupa mwezi mmoja. Oh, nisubiri tarehe 28 utaleta. Haya, tukakupa tena baada ya wiki. Tukakupa oh, nisubirieni tarehe 15 nitakupa. Haya, leo vipi?
Sasa kesho tu jamani, naombeni nipe hata mwezi tu, mimi nitawapa hiyo hela yenu. Mwezi mmoja tu mimi unanitoa.
Haiwezekani, ndio hivyo. Yaani kati ya mawili, kesho nikija. Kati ya au chumba iko ukiache wazi. La sivyo mimi na wewe hatuelewani.
Lakini sasa kesho tu
Hapana, sina maongezi tena.
Oh.
Mama, tunafanyaje sasa? Wewe mwenyewe umejionea hali ilivyokuwa ngumu. Na hata kama tukifukuzwa hapa, tutaenda kukaa wapi mama yangu?
Yaani hata sielewi binti yangu. Yaani naona kila siku afadhali ya jana. Yaani unavyoniona hapa nimechanganyikiwa. Sijui hata nafanyaje.
Lakini mama, bosi ulisema na rafiki yako.
Ni kweli.
Mimi nachokushauri, nenda kwa huyo rafiki yako, kamuombe, labda anaweza akatusaidia kuliko kukaa hapa kwenye mateso. Hata mwenyewe nishachoka, sema tu ndo najikaza.
Ni kweli, lakini labda tu nikajaribu, maana si nilikwambia namba yake nimeipoteza. Ngoja niende nikajaribu, labda naweza nikamkuta. Na nikimkuta nimuombe msaada, nikimkosa nijue jinsi ya kufanya, maana sielewi. Mwaka huu ni wangu, nimeumbuka mimi mama Chichi.
Sawa mama,
Usilie mwanangu.
mimi siwezi nikalia.
Mungu yupo na sisi, tutashinda tu hii vita. Ngoja niende.
Dada samani, nakuomba mama. Kama nakujua hivi. Wewe si senyorita? Mimi Chipo.
Hey, Chipo!
Jamani wewe.
Chipo jamani!
Jamani. Siku nyingi.
Nzuri, sijui wewe.
Yaani toka umeacha shule maskini ukapata mimba ndio umekuwa hivi. Yaani umechakaa rafiki yangu. Kilikukuta nini?
Story ni ndefu Chipo. Kwanza nashukuru tu kukutana na wewe. Yaani nashukuru sana ndugu yangu.
Hebu ngoja kwanza. Huyo mwanaume kwanza yuko wapi? Yaani ilikuwaje kuwaje baada ya kukupa mimba?
Yaani baada pale nilipojulikana kama ni mjamzito, nikamfuata nikamwambia kama mimi ni mjamzito. Mwanaume alinikataa na kuhama kabisa, akaniacha peke yangu.
Wewe.
Nikarudi nyumbani kuambia wazazi wangu, babangu si unamkumbuka alivyokuwaga mkali vile.
Nisimjue tena.
Nimemwambia babangu amenifukuza. Kwa hiyo nilitokea pale niliishi maisha magumu sana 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 ambayo sijawahi kutegemea kama nitakuja kuishi maisha kama yale.
Jamani wanaume wabaya.
Chipo, nina historia ndefu sana rafiki yangu. Yaani nimemlea mtoto wangu tokea mimba mpaka sasa hivi nina binti mkubwa sana.
Kwa hiyo hajakusaidia chochote mpaka leo.
Sina msaada wote ndugu yangu, ninapambana mwenyewe. Na hapa unavyoniona nina mengi Chipo, yani nina mengi. Nashukuru kukutana na wewe.
Kwa hiyo katika kipindi chote hicho umelea mtoto wako peke yako.
Peke yangu mpaka sasa hivi nina binti mkubwa sana.
Haya nyewe wanaume hawa.
Nilikuwa naenda hivi kuna nyumba yenu, nilikuwa naenda kukuangalia, maana kwenye simu nakutafuta sikupati, haupatikani.
Pale tulihama ndugu yangu, si unajua tena. Babangu alijenga eneo ambalo la nini? La serikali, akahamishwa. Kwa hiyo tumehama, hata ungekuja usingetukuta.
Mungu ni mkubwa.
Nafurahi kwa sababu tumekutana hapa rafiki yangu, ni miaka mingi, hakijaribika kitu.
Yaani umependeza, haki ya Mungu, umekuwa mrembo
Kweli? Unajiona kawaida tu.
kweli.
Okay, sio gesi, unaonekana umechoka. Tutaongozana tuende nyumbani, maana nilikuwa naenda hivi. Naona hata hii safari yako ni gaidi. Tuelekee huko nyumbani. Ukapapajua hata nyumbani kwetu.
Nashukuru sana, nashukuru sana ndugu yangu, nashukuru sana.
Amna, usinipigie magoti bana. Jali, mimi na wewe tumetoka mbali sana. Haya, twende.
Basi sawa jamani.
Yaani muda. Sasa mwanao atakuwa amekuwa mkubwa kweli.
Mama kabisa, binti mkubwa.
Ni hatari huyo mtoto. Karibu.
Asante.
Sawa jamani. Hata kutandika mdogo wangu hivi kweli jamani.
Mbona leo nimejitahidi.
Karibu mwana rafiki yangu.
Mbona kuja na mgeni na usemi salama, shikamoo. Mara.
Karibu kae.
Asante.
Jamani, siwepo amka. Kaa hapo juu bana. Kaa hata usijali, jisikie uko huru kabisa.
Asante sana. Asante.
Umeshindaje basi?
Salama, vipi kwa
Ni salama tu. Baba yuko wapi?
Nadhani uko ndani.
Baba. Baba.
Naam.
Njoo mama.
Unakuja na mgeni hata hujaniambia.
Yaani ndio hivyo rafiki. Sasa hiki tena. Wewe kuelekeza mara ngapi jamani? Unajua hapa ni sebuleni wewe.
Kimedondoka hata sijaona.
Hebu shika huko.
Marhaba binti yangu. Jambo?
Jambo sio ni.
Bali namshukuru Mungu. Karibu sana.
Asante sana.
Shikamoo baba. Umeshindaje baba?
Salama, habari ya mizunguko?
Salama. Baba.
Naam.
Yule ni rafiki yangu anaitwa Senyorita, nimesoma naye sekondari. Wakati nimetoka hapa nimetembea tembea huko, nimekutana naye njiani, bahati nzuri. Amenielezea changamoto yake kidogo, nikaona sio shida kuja kupajua nyumbani.
Kwanza mwanangu Chipo, kabla hujaendelea, ile sura sio ngeni. Wewe sio mtoto wa mzee Muhawe wewe?
Baba ni mimi.
Baba, una kumbukumbu?
Nakumbuka amekuwa. Habari ya masiku.
Salama baba, sijui wewe unaendeleaje.
Tunamshukuru Mungu. Habari za nyumbani?
Za nyumbani nzuri tu.
Karibu sana binti yangu.
Asante sana baba, asante sana.
Naona sasa hivi bwana hawa bwana amekuwa, unajua toka marehemu kakangu aniachie hawa watokea bado wako wadogo. Ndio maana hata sasa umekuja umekuta tayari ni mama sasa.
Kweli.
Umeona Chipo sasa tayari kishakuwa mdada huyo.
Nimeona, yaani huyo mdogo ndo nilimsahau kabisa.
Ah, Sara. Sara naye mdada sasa.
Ndio, salimwacha mdogo.
Alikuwa bado mdogo.
Okay.
Kwa hiyo mwanangu bwana wewe karibu sana
Asante sana baba.
nyumbani hapa, wala usio na wasiwasi.
Sara.
Abe dada.
Yule ni rafiki yangu kama nilivyosema, anaitwa Senyorita, nimesoma naye. Senyorita, utatumia kinywaji gani?
Be. Mimi maji tu, si unaona jua ilivyokuwa kali.
Jamani, maji.
Kweli.
Haya, Sara, kamchukulia mgeni maji. Nani? Senyorita maji.
Samani ya moto ya baridi. Moto tu mdogo wangu. Nashukuru.
Na uandae vizuri kwa hiyo unakujua wewe, usije ukanitia aibu hapa.
Jamani dada.
Haya.
Senyorita.
Abe baba.
Mwanangu, maisha yanasemaje?
Kiukweli maisha baba ni magumu sana. Magumu maana hata safari yangu ya kutoka kuja kumtafuta Chipo ni kwamba nilikuwa naomba ndugu yangu nisaidie. Nina maisha magumu. Yaani nina historia ndefu sana babangu.
Jali. Kikubwa umefika hapa, hata usijali.
Hata kupiga magoti mdogo wangu. Ndio nimekufundisha hivyo.
Dada jamani.
Unajiendekeza sana wewe.
Yaani hata apigi magoti baba binti yako. Amesimama huyo halo na wewe urefu sasa.
Asante sana. Inatosha, inatosha. Asante. Haya, karibu. Ila dada na wewe.
Ah, mshua vipi?
Yaani baba, kama hivyo nilivyokuambia kwamba nilikuwa namtafuta Chipo ili mradi aweze kunisaidia.
Naam.
Nina maisha magumu sana babangu. Yaani kama hivi unavyoniona, sina msaada wa mtu yoyote. Niko peke yangu na maisha ya mjini kama unavyoyajua, kulipa kodi, kumsomesha mtoto, na maisha magumu sana babangu. Yaani sijawahi kupata msaada. Tokea nimepata mimba ya yule binti yangu, mwanaume alikuja kuikataa ile mimba. Na nilivyotoka pale kwenda nyumbani, wewe mwenyewe unamjua babangu alivyokuwaga mkali, kuwaelezea hali halisi ilivyokuwa, walinifukuza.
Sawa.
Hakuna mtu aliokuwa ananitaka nyumbani. Kwa hiyo tokea pale nilianza kuishi maisha magumu sana babangu. Maisha magumu ambayo hayafai hata kuhadisia. Kwa hiyo nikaanza kuuza mboga nikiwa na mimba, kuhangaika, kuhangaika. Nikapata mtu akanisaidia japo kidogo, ila pia nilikuwa namshukuru mpaka nikajifungua mtoto wangu. Toka pale nikaendelea na safari ya kupambana, nikawa kule bondeni nalimalima mchicha, naenda nafua kwenye nyumba za watu, nikaanza kumsomesha yule mtoto.
Ndio.
Lakini mpaka hapa nilipofikia yamenifika. Mwenye nyumba amenifuata ananiambia anataka niondoke. Nitaenda wapi mimi na nina binti? Bora ningekuwa peke yangu, ningesema naweza kulala hata kwenye vibanda. Na mtoto wa kike nitaenda wapi? Na yule mtoto anahitaji kusoma. Ndio maana nikaamua bora nimtafute Chipo at least anipe msaada. Na maisha magumu babangu, yani nina maisha magumu. Hapa nilipo nimemwacha nyumbani mtoto, sijui mimi kesho yani kesho yangu itakuwaje. Maana mwenye nyumba anataka nirudishe nyumba yake.
Sasa binti yangu Senyorita,
Beba.
kwanza limekuwa jambo la hekima sana ulipokuja kukutana na rafiki yako huyu ndugu yako kukuleta hapa nyumbani. Pia matatizo ulioniambia nimeyasikia. Kwa cha kufanya wewe nenda nyumbani kamchukue mjukuu wangu uje tuishi hapa.
Baba, asante sana baba. Mungu akuzidishie baba yangu. Yaani nashukuru sana. Yaani sijui hata nikupe nini kwa huu msaada ambao umenijalia.
Wala usiwe na wasiwasi, hapa nyumbani kidogo kikubwa tutakula wote.
Chipo, asante sana rafiki yangu.
Hamna bana, usijali kwanza ina hata haja kupiga magoti. Hebu simama ukae bana.
Kakae Senyorita hapa nyumbani, wala sina shida, utakaa na ndugu zako hawa hapa, kidogo kikubwa tutakula wote.
Asante sana baba.
Ondoa shaka kabisa. Kwa hiyo sasa Senyorita, nakuacha na ndugu zako hapa, mimi ngoja nikapumzike. Jisikie uko nyumbani, yaani hapa nyumbani kwako, chochote unachoweza kujisikia kusema sema, na uwezo nitakusaidia. Hata mtoto kuhusiana mambo ya shule umeshindwa kuniambia mimi, utamfikishia taarifa ndugu zako hawa, kila kitu kitaenda sawa hapa nyumbani.
Asante sana.
Sawa mwanangu? Chipo ndugu yako huyo, Sala ndugu yako, mkae naye kwa upendo, sawa?
Be.
Mshikamane naye kwa lolote lile, msimtenge, sio yeye, sio mtoto wake. Na pia nakumbuka vijana wangu, usijawalea katika maadili mabaya, sawa?
Sawa baba, ndio shaka usijali.
Haya, nipo ndani hapa napumzika kidogo.
Haya, sawa.
Haya. Senyorita, karibu mwanangu.
Baba. Asante sana baba.
Sawa binti yangu, sijali.
Haya.
Haya.
Sasa Chipo, mi naona nisichelewe, ngoja niende nikamfuate mtoto.
Sawa, akamchukue lakini hautapotea.
Napakumbuka.
Haya, utatukuta hapa.
Aya, sawa. Nakuja.
Haya, karibu, usijali.
Aya.
Sitaki kaka na babako.
Jamani, mnapenda kunizoea kwenye hii nyumba.
Ah, kaa hapo. Maana najua ukitoka sasa hivi kurudi jioni. Unaenda pitia pitia kwenye vitu vyako na kujua vizuri mdogo wako. Hey.
Mama.
Marahaba, vipi?
Poa, mimi nimefukuzwa shule.
Umefukuzwa shule, umepigana?